Sister. Samani.
Kwa sasa hivi Simon kwa vile nimeshampata, sina wasiwasi tena. Nitajua cha kufanya kingine. Ila kuna jambo sidhani kama atanikubalia. Ila ngoja nijiamini tu. Kama nimeweza hapa, hata pale najua nitaweza. Wacha niendelee na mambo yangu.
Shemeji, mdogo wangu yuko wapi?
Waliniaga kuwa wanatoka. Itakuwa labda ameenda na kaka yenu.
Nimekaa peke yangu ndani, sioni wa kuongea naye.
Si mimi nipo au?
Unaona unaosha vyombo hapo?
Nikimaliza nakuja tunapiga story, sawa?
Sawa, ngoja mimi niingie ndani pumzike.
Sister, samani. Habari zako?
Salama, habari yako?
Nzuri. Unatokezea maeneo gani huko, unaelekea wapi na unaishi wapi?
Nimetoka hapo mbele kidogo, naelekea nyumbani.
Sawa. Samahani kidogo, labda nikikukwaza utaniambia, sawa? Ila
Bila samahani.
mimi nimekuelewa kidogo, yani nimekupenda kiufupi.
Yaani ndo umeniona leo afu umenipenda kweli?
Ndo maana nimekwambia nimekupenda ghafla, yani nimekupenda ghafla nilipokuona. Sijawahi kukuona na hujawahi kuniona, unijui sikujui.
Kwa nimekumisi sana.
Ah, poa baby, baadaye.
Oh, sister.
Mm.
Yaani hata upande juu vipi? Salamu inatosha kabisa yani.
Kwani hujaniona?
Inatosha. Sikiliza bana. Unajua shida sio kwamba mimi kukuona. Labda mimi pengine nimevaa kofia ndefu kunitazami usoni, sio?
Kwa kipi?
Sikia sasa nikupange.
Shem, niambie sasa. Ulisema kwamba uko kimya peke yako nini? Nimekuja sasa tupige stori mpaka uchoke hadi usinzie hapo ulipo.
Ah, yaani shemu, hawa wengine wameenda wapi? Na wametoka bila kuniaga. Yaani nimekaa humu ndani naangalia ile nyumba likubwa hadi nimechoka mwenyewe.
Mbona hujaongea na baba? Eh. Peleke. Peleke sasa. Mpe katoto akaone kazuri, mpe.
Nzuri kabisa. Anafanana na wewe? Sana sikio. Sema nini shemu? Yaani wewe unajua wewe ni mzuri sana. Yaani natamani na mimi nikue nije nioe mwanamke mzuri kama wewe ulivyo. Nijenge na nyumba nzuri kama hii aliyojenga kakangu.
Hongera, Mungu akupiganie kabisa, uje uzae na watoto wengi. Wengi kabisa. Si ati Shem?
Haya.
Kwa Shem, shule vipi?
Niambie.
Au ndio umekoma tena kwa vile umerudi huku?
Taangalia shemu sasa, si unajua.
Sio utaangalia uende shule. Ukienda huko shule utachangamka, unakutana na watoto mbalimbali. Si unaona kama sasa hivi dadako tu kaondoka kidogo, unasema nyumba imekuwa kubwa.
Nitajaribu kujitahidi shemeji niende shule.
Eti eh?
Mimi mwenyewe shule naipenda.
Kweli? Kweli kabisa utaenda shule?
Eh.
Ah, nakuja kumwambia leo.
Nakuja kumwambia kaka.
Eh.
Kaka atanipeleka hata kesho.
Atakupeleka bwana.
Shule tena.
Senti leo utakuwa unaenda na baba shule? Pamoja si tukae ndani ya nyumba peke yetu. Basi umeliogopa. Kapumzike, nitakuita mwana. Haya. Hey, twende mwanangu jikoni tukapike chakula kizuri. Si unapenda kula? Wewe unakulaje? Ha?
Halo, umeshafika? Hapo anakuja. Ah.
Jua maisha yaendi hivyo.
Maisha yanaendaje?
Alafu ukishaona kama umefanya biashara zimefanikiwa, tukumbuke hata sisi. Unajua sisi ndo tunafanya nyewe mfanikiwe, alafu mnajifanya mkishafanikiwa mnatuacha, si ndio?
Kuwa na biashara yangu wapi na wapi?
Sikiliza bana, mimi sitaki kulumbana na wewe. Alafu isitoshe mimi najua unifahamu, lakini mimi kibaharia nakufahamu. Wewe mfanya biashara.
Kwani shida yako nini? Kama unafahamu biashara yangu.
Shida gani? Hebu sikiliza. Kwanza mimi sitaki tulumbane. Sawa? Mimi naitwa Fizo hapa, familia. Usione kama naongea kiuoni ukanichukulia kama mimi muoni pikipoka, hapana. Ila sema tu maisha kitaa nini ndio yananifanya nibadilike. Sikiliza, mimi nataka tufanye biashara. Alafu mimi kijana wa kazi vizuri mno, yani napiga kazi ile mbaya. Yaani ukiniweka mimi katika sehemu sitaharibu.
Yaani shoga yangu, si unamjua yule jirani?
Namfahamu.
Namjua vizuri.
Namjua vizuri sana.
Yaani mapenzi ndio yani. Mapenzi ndio ya maisha mengi kwake.
Ni shoga yangu. Yaani ni mapenzi au ni ushamba?
Ni ushamba tena?
Mapenzi gani ya kujipendekeza kwa mtu? Mtu amtaki kisa ana ile. Yaani huo ni ushamba, rafiki yangu, wala sio mapenzi hayo.
Mwenyewe nashangaa kabisa.
Haki ya Mungu. Ngoja tuone.
Sijui itakuwaje sasa.
Itakuwaje huyo kwani atapendwa huyo? Unaona zenyewe atapendwa.
Atapenda sana hela.
Hey. Ah. Yaani wewe mwache tu ajipendekeze, lakini sijui kama atapendwa hapa.
Atapendwa tu, yani kitu ukiwa na hela, kila kitu kitaenda sawa. Kweli kabisa mimi nakwambia.
Haya bwana, shoga yangu bwana, nifumue huko. Tuachie wao wenyewe, watajua wao.
Unataka uende Unataka uende wapi shoga yangu?
Shoga yangu, nataka nikaoshe nywele. Si unaona hizi nywele zilivyochafuka hivyo rafiki yangu?
Naona kabisa zimefumuka yani.
Yaani nikaoshe nywele nikasuke, nimechoka mabutu haya rafiki yangu.
Haya.
Eti mapenzi mtu anajipendekeza. Shoga yangu mimi sijawahi.
Hujawahi? Mwenzako sasa. Ndio hivyo ameshazoea yule.
Haki ya Mungu tena. Tena.
Sijakwambia ujitetee baba. Sema shida yako, nenda kwenye mstari.
Mimi hapa natafuta kazi. Wewe kama una kazi yoyote huko nini sakizie mimi nifanye kazi.
Kwangu ndo kuna kazi?
Ndio, kwa sababu mimi mtu wa kazi. Ukinipa kazi nafanya kazi. Siwezi kuacha kazi kwa sababu sina kazi.
Unanipenda mimi, unipeleke wapi?
Yaani
Wewe huoni mimi na wewe tunapishana mbali tu.
unamaanisha nini?
Mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo.
Sikia, samahani dogo.
Usinione mwili wangu huu mdogo.
Mapenzi waga hayachagui na hayabagui kwa mtu mkubwa au mdogo, sawa? Ila samahani, naomba afadhali unipatie namba zako. Ila kiukweli mimi nimekupenda. Nielewe basi. Nakuomba mama. Nakuomba tu samahani, lakini mimi nimekupenda.
Sawa, nimekuelewa. Ila kuhusu namba mimi simu sina sasa hivi.
Kwa hiyo nitakupataje sasa?
Utanipata tu. Mungu akipenda tutakutana.
Alafu najua wewe ni mtoto mzuri sana yani. Kuwa na mimi, sawa? Yaani ndio maana nimekwambia kwamba mimi nimekuona ghafla nikakupenda, kwa nitakupata wapi sasa?
Utanipata tu.
Sehemu gani sasa?
Mimi nakaa hapo mbele kwa Juma hapo.
Kwa yule mzee yule mwenye magari yule eti?
Huyo.
Nimeshampata huyo. Kwa hiyo wewe ni mtoto hapo au?
Ndio.
Si sawa. Haina noma basi. Kwa hiyo mimi nitakukuta muda gani sasa?
Fanya hivi saa 5 wazee wakiwa wameshatoka. Maana muda wa saa 5 nakuwa niko peke yangu pale nyumbani.
Jioni au usiku?
Usiku tena.
Si unajua tu nyinyi watoto wa geti kali nyinyi.
Hapana, saa 5 asubuhi.
Unajua yani mind no man. Nimekuelewa.
Kweli, nyewe waongo, nyewe hapana.
Nitakucheki.
Poa.
Haina noma.
Kuna kazi ya kuosha vyombo.
Kazi ya kuosha vyombo? Oh, mwanangu vipi? Mimi sio chula mimi.
Mimi unanipa kazi hata kama nikubeba mizigo begani nabeba. Afu elimu ipo hapa kichwani, form 5 namba.
Kazi ipo ya kunibeba mimi.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi hata kama kukubeba wewe hizi tu.
Haya, twende kazi.
Sikiliza. Kwani kubebe hapa?
Alafu mimi sitaki uniongeshe kiuni. Au maneno yako mimi siyapendi.
Ah, sikiliza sasa.
Okay, fanya hivi. Ngie namba yako. Nitakucheck baadaye.
Nataka namba. Toa password hapo. Unajua mimi ni mtu wa kazi. Pigia hapo, pigia hapo.
Tuwa kazi, simu yenyewe kiswaswadu hiyo. Ndo namba yangu hiyo.
Ah. Sawa sawa.
Na usinipigie mpaka nikupigie mimi.
Usijali bosi. Tajiri hauna baya kabisa. Unajua mimi mataa nilikuwa nahangaika sana. Lakini tajiri si ndo huyu sasa. Yaani hapa nishapata madili yangu, najua ataenda hivi. Afe kipa, afe beki, na mimi nakuja kuwa tajiri baadaye. Mimi ni tajiri wa baadaye bwana.
Kwa kweli ni hatari.
Karibu shoga yangu.
Hey, hello.
Naona mko mnafumuana.
Karibu.
Asante. Nitapata kweli muda na mimi nisuke?
Ukisubiria tu utapata muda kama itawezekana.
Shoga yangu. Bwana, hebu nifumue haraka, unajua na mimi nimepata. Ah, tena umeanza.
Hey!
Hello.
Wao hutaki.
Ah, sikia basi nikwambie. Unajua nimepata bwana ana pesa. Unajua ana pesa. Wewe fumua mabutu haraka nikaosha afu niende sasa nikajibebishe.
Hey, wow.
Hello.
Kumbe.
Mfumua haraka basi.
Nakwambia nifanye haraka haraka.
Kwa hiyo nimekuja hapa kunisema au mna mada zenu?
Jamani.
Toka nimekuja hapa mnacheka kama vile nimejinyea vipi?
Sisi tunaongea kwetu. Jamani, mimi nimesema na bwana wangu hivi anatarajia nitoka nikajibebisha.
Ndo hapo.
Kwa hiyo mimi sija kusema wewe kama umejihisi ni wewe.
Sasa mmeshindwa kuongea muda mwingine mpaka nimefika mimi mmeanza kuniongea. Sababu ni nini? Au nyie yanawahusu nini?
Mambo yetu. Mambo yetu yanatuhusu.
Ndo hapo.
Sasa
Yaani unacheka, yaani nimekuja hapa mnacheka mnaniangalia sijui nini na nini.
Jamani, tumekukataza usikae.
Jione kwanza sura zenu, kaeni sana likijieleni.
Hilo hata upendwi.
Upendwi. Jamani,
Limemshuka hilo. Shuga.
Nakwambia.
Hatari.
Sijui sasa itakuwaje.
Ndio mwenyewe.
Asante, nimeshakaribia hapa nifika.
Ndo unavyoona hapa, ndo nilikuwa naandika andika hapa, napiga hesabu hesabu hapa, tuangalie tunafanya tunapanuaje mtaji wetu.
Ndio.
Ya, ili uweze kuendelea kidogo, maana naona kama vile tupo chini, tumeshuka sana. Kwa hiyo inabidi tu focus tupate kipato zaidi.
Vipi na ile issue uliandika?
Ya, nishaandika ndo kama hii hapa, ndo nipo naendelea sana, nilikuwa naumiza hapa kichwa. Sema tu bahati nzuri na wewe umekuja ili tuchangie nini mawazo.
Okay. Acha nifike.
Ishuke chini.
Na lakini sasa hizi biashara inaendelea vizuri.
Ya, inaendelea vizuri lakini sio sana kivile, kwa hiyo inabidi tutie nini nguvu, tu focus kidogo.
Na ile issue vipi uliandika?
Ya, nimeshaandika ndo kama hii hapa, ndo nilikuwa napitia pitia naumiza hapa kichwa. Niangalie tunafanyaje si tuweze kuendelea kidogo. Maana tunaona tunadidimia chini.
Okay. Acha niangalie. Sasa nadhani hii fedha tuliyopewa na serikali inaweza kudumisha nani zaidi biashara yetu, au unasemaje?
Ya, naona hiyo iko sawa kabisa.
Na tuitumie hii faida kwenda kununua tena vifaa vingine ili tuvije kusafirisha.
Ya, hiyo imekaa vizuri.
Au unaonaje?
Imekaa vizuri.
Okay. Hapa faida bado hujapigia mahesabu. Hasara bado. Haya. Gharama.
Kwa Cutie, naona kupitia mchakato wetu wa biashara, kwa inabidi tutafute mtu ambaye atatuvuta ili tuweze kukuza nini biashara zetu. Tunanunua bidhaa zetu, tunaingiza na kutoa nje ili tuweze kushikamana, maana tukiachana tufanye tutayumba yumba na biashara yetu tufanye itadondoka chini. Umoja tushikamane umoja na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo inabidi tufanyeje? Tufocus, tupambane.
Okay, sasa unadhani huyo mtu tutamtoa wapi?
Inabidi hapo kufuatilia. Nahisi ndani kesho au leo jioni huyo mtu anaweza akaja. Alafu then nitakupa majibu.
Okay, nice. Sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusu wale watu wa mkoani?
Wale naona kama vile wanayumba yumba, yani hawaeleweki eleweki.
Nipa. Afu kuna mzungu mweusi na yeye anataka hiyo kazi. Je, vipi? Kuna nafasi?
Okay, tajaribu kuangalia nafasi ikipatikana atakuja. Tutamwangalia jinsi alivyo. Alafu tutaongea naye.
Mi naona tusipopata yule mtu tumweke yeye, au unasemaje?
Sawa, hamna shida.
Okay. Haya, ngoja tujaribu kuangalia hapo. Tunaona tunafikia wapi.